Kiukweli kwa gemu ya leo tungetumia nafasi tulizozipata, tulikuwa mbona tunatoka hata magoli matatu mapema tu kwenye first half, lakini kwa upande mwingine pia marefa bado wana mapungufu yao pia. Leo tumeweza kupoteza nafasi ile, kipa wao wa Stellenbosch alidakia mpira nje kabisa ya 18. Kwa hiyo ile ilikuwa ni penalty, lakini refa linesman aliona kwa macho yake na Kibu alimpressurize refa, lakini refa akaa kama hataki kumwelewa, lakini yule linesman aliona na akaa na mpush, nenda kaongea na linesman, lakini linesman alitulia kama vile hajui kilichotokea. Kwa hiyo marefa sijui ni nini kwa kweli, ile ilikuwa chance ya wazi. Hata wachezaji wetu walishindwa, wangewa pressurize wale marefa waende kwenye VAR, wangeona kabisa ile ilikuwa ni penalty kabisa.
Yes, madam, kwa namna ambavyo tumewaona Stellenbosch walivyokuwa wakicheza, tumeiona Simba na tulishaiona huko nyuma. Hatutoishia hapa kama ambavyo kauli mbiu inasema hii, hatuishia
hapa, yani fainali tunaenda kabisa. Niwaambie wana Simba wenzangu popote walipo wasife moyo. Naona leo tumetoka hapa uwanjani kama vile sisi tumefungwa, wasikate tamaa. Al Masry waliweza kutufunga kwao mbili na kila mtu alisema hatuwezi kutoboa, tukarudisha goli mbili, tukaingia kwenye penalty, tukawatoa kwenye penalty. Kwa hiyo kwenye mpira lolote linawezekana. Tunaweza tukapata ushindi mdogo sana, lakini tukaenda South Africa tukawazuia, tukaweza tukatoka draw ya bila bila, sisi tunapita.